Mangole, natokea hapa Dar es Salaam, Tanzania. Ni mchungaji lakini ni mwandishi wa vitabu. Lakini neno mchungaji lisikutishe sana ndugu mtazamaji wangu, pengine naweza ukawa ni mtu wa imani nyingine ukasema, ah, huyu mtu sasa bwana mambo yake ni kuandika uchungaji tu. Naandika mambo mengi sana kwa sababu mimi ni mtu wa research. Kwa hiyo usihofu kuhusiana na neno mchungaji, lakini elewa kwamba unaposoma vitabu vyangu utafurahia iwapo kama nimeamua kuandika mada yoyote iwe inahusu dini ama mada inayohusiana na mambo ya kawaida, kwa sababu ninavyo vitabu ambavyo kwa kweli vingi vinavyozungumzia mambo ambayo hayana uhusiano moja kwa moja na masuala ya dini moja kwa moja, lakini pia ninavyo vitabu ambavyo vinavyohusiana na masuala ya dini. Kwa hiyo usihofu kwa ajili ya jambo kama hilo. Sasa orodha ya vitabu vyangu ni kama ifuatavyo. Ni kama ifuatavyo. Kuna cha kwanza kwenye orodha ya vitabu, kuna kitabu kinaitwa Kuwa na Uwezo Mkubwa Kiakili. Kitabu hiki ni kikubwa, kinakaribia peji 300. Kinaitwa Kuwa na Uwezo Mkubwa Kiakili, kinashughulika na watu wa kila aina. Mtu wa kawaida, kwanza unajua ile kuelewa umuhimu wa akili. Unaweza ukawa una akili lakini usielewe umuhimu wa akili ni nini, namna gani unaweza kuzitumia akili zako ziweze kuleta matokeo makubwa, magonjwa ya akili. Lakini licha ya magonjwa ya akili, lakini pia kuna kitu kinaitwa afya mbaya ya akili. Unaweza kuwa na afya mbaya ya akili. Unazo akili lakini akili yako ina afya mbaya ya akili. Kwa hiyo vitu vyote hivyo lazima uvielewe, lakini kuelewa ule umuhimu wa akili pia ni jambo kubwa sana. Kitabu kingine kinaitwa Sumu ya Ukuaji wa Kanisa, chenye masomo ya kujenga ushirika. Kitabu hiki kinaitwa Sumu ya Ukuaji wa Kanisa. Kitabu kingine kinaitwa Huduma ya Mchungaji wa Kanisa, chenye mwongozo wa ibada maalumu kama maziko, ubatizo, ndoa, ubarikio wa watoto. Labda ingekuwa sio mbaya kukutajia na bei zake. Kuwa una uwezo mkubwa kiakili 20,000, Sumu ya Ukuaji wa Kanisa shilingi 10,000, Huduma ya Mchungaji ni 10,000. Vita katika Madhabahu kinauzwa shilingi 10,000. Wajibu wa Mama Mchungaji na Wake wa Viongozi wa Kanisa kinauzwa shilingi 8,000. Kinauzwa shilingi 8,000. Umeona eh? Na hata kompyuta sina nini, lakini niliandika kwa kitabu kina peji kama 100, kinaitwa Ufunguo. Lakini kitabu kingine kinaitwa Kinga na Dawa ya Mapenzi. Sasa Kinga na Dawa ya Mapenzi ni kitabu ambacho kinafundisha kujua namna gani ya kulinda mapenzi katika mahusiano, kwa sababu swala sio la kuwa na mpenzi, lakini ile mahusiano. Watu wengi wanashuhudia mambo haya kwamba mtu unaweza ukawa na uhusiano na mtu, vile mwanzo mnavyoanza sivyo mtakavyomaliza. Sasa shida nini pale? Kinachotokea ni mapenzi tu kuondoka, ile friendship inapoondoka. Kwa sasa sio swala la kuwa na uhusiano, bali swala la kuona yale mapenzi kama yanaendelea kwenye maisha yenu yote mtakayoishi. Sasa hivi wanandoa wengi wanajuta kwa sababu walikuwa na mapenzi lakini yakatoweka. Kwa hiyo anaishi maisha kwa ya mazoea, hakuna ile sweetness na kuwa haipo tena, kuna bitterness na kadhalika. Kwa hiyo ni kitabu kinafundisha uchumba hata ndoa, kujua namna kupata mchumba sahihi na kadhalika. Kinaitwa Kinga na Dawa ya Mapenzi, kinauzwa 5,000. Kitabu kingine kinaitwa Uchumi Huru Usiokuwa na Majuto, kinachofundisha uchumi na ujasiriamali. Uchumi Huru Usiokuwa na Majuto. Kitabu kizuri sana, kina peji kama 140 hivi. Kitabu kingine cha tisa kinaitwa Kuchinja ni Haki ya Nani, kinauzwa shilingi 3,000. Kuchinja ni Haki ya Nani, hiki kiliandikwa zamani sana, kinaitwa Kuchinja ni Haki ya Nani. Lakini kitabu kingine kinaitwa cha 10, inaitwa Omba Kama Tai, Maombi ya Upenyo. Kina aina 10 za maombi, kinauzwa 5,000. Alafu kitabu kingine kinaitwa Ufunguo wa Kuzungumza na Waislamu toleo maalum. Ufunguo wa Kuzungumza na Waislamu toleo maalum, lakini kinauzwa 8,000. Kitabu kingine kinaitwa Chochote Kinaweza Kuwa Kama Dhahabu. Hiki kitabu kizuri mno, kinaitwa Chochote Kinaweza Kuwa Kama Dhahabu. Hiko ni kitabu kingine pia ni kizuri sana, kinauzwa 5,000. Chochote Kinaweza kuwa kama dhahabu. Kina somo zuri sana la kukufanya uwe na mawazo makubwa sana kwenye swala ya kubadilisha vitu viwe na thamani, hata wewe mwenyewe kuwa wa thamani, hata ukiwa mfanyakazi. Jana kulikuwa ni siku ya wafanyakazi, hata wewe kujitengeneza ili uwe mtu wa thamani, mfanyakazi ambaye hata ukimwambia bosi, mimi nataka kuacha kazi, yuko tayari akupandishie mshahara kwa sababu ya ule uthamani wako. Sio ulikuwa mfanyakazi, bali mfanyakazi uliotengeneza thamani ya kuwa mfanyakazi. Lakini kitabu kingine kinaitwa Biashara Isiyododa. Kitabu kingine kinaitwa Biashara Isiyododa. Kitabu hiki kina mbinu nzuri sana kukufundisha jinsi ya kufanya biashara ambayo inakuwa kudoda, manake ni kuto kufanikiwa, kuto kufaulu. Sasa biashara yenye ufanisi kina summary ndogo, yani summary yake iko ya ufupisho sana, lakini na kufanya uelewe nini maana ya biashara. Kinauzwa 5,000. Lakini kanuni bora za kufanya maombezi, kitabu cha Kiongozi na Muumini kinauzwa 8,000. Kitabu kingine kinaitwa Kuwatunza Wazee na Vikongwe. Ndio maana uelewe kwamba naandika vitabu vya aina mbalimbali, siandiki kwenye eneo moja tu. Kuwatunza wazee na vikongwe. Inawezekana una watu wazima lakini hujui namna ya kuwatunza, lakini ile mabadiliko ya maumbile ya wazee. Leo hii wazee wengi wanakufa. Kwa mujibu wa research ambayo nimefanya kwenye kitabu cha Kuwatunza Wazee na Vikongwe, yani kwa sasa kitabu hiki kinaelezea vizuri sana kuhusiana na kuwatunza wazee na pia na vikongwe. Hivyo anakuwa na hasira, ukimwambia kitu kidogo anakuwa na hasira, anaropoka, pengine umempa chakula lakini anakwambia mimi sijala. Kama ukiwa na ndio umemwamba, kama ni mzazi wewe, kama ni mlezi wa kiume, utaanza kukasirika, umemwacha mkeo na mama yako labda na baba yako, anarudi akwambia mimi sijala kitu toka asubuhi, wakati amekula na ameacha chakula. Pengine unaweza kumuona anafanya kusudi, lakini kuna mabadiliko ya kiakili, yanabadilika akili. Wakati fulani anaweza akatoka nje hajui anaenda wapi. Umeona? Toka nje hajui anaenda wapi. Yote ni mabadiliko ya akili, yani zile akili zinabadilika. Umeona? Kwa sasa kinaitwa Kuwatunza Wazee na Vikongwe. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 5,000. Kuwatunza wazee na vikongwe. Lakini unafikia sehemu unaweza kuwa na mzee ambaye hawezi kula mwenyewe, hawezi kuoga mwenyewe, hawezi kwenda msalani mwenyewe. Kitabu hiki kinaelezea jinsi ya kumtunza mtu aina kama hiyo. Kwa hiyo ni kitabu cha muhimu. Kama ulishasikia kwamba watu wanasema kuna wazee wachawi, lakini je, mbona kuna vijana wachawi? Mbona hawashutumiwi sana? Umeona? Kuna wazee nao ni wachawi, lakini hawashutumiwi. Leo tunasema tu wazee, kuna wazee wachawi na vijana wachawi, lakini ile haiwi mbaya sana mtu akiwa mchawi akiwa kijana, lakini akiwa mzee, kila mzee anaonekana ni mchawi, lakini si kweli. Kuna vitu jamii imeshindwa kuvielewa, mojawapo mabadiliko ya maumbile ya watu wazima, kwamba inafikia sehemu akili zinakuwa chenga chenga, ni hajielewi. Anaweza akaacha chumba chake anacholala ukamkuta ameingia chumbani kwako, utasema amekuja kuniwangia, amekuja kunifanyia uchawi, kumbe ni mabadiliko tu ya kimaumbile. Kwa hiyo kinaitwa Kuwatunza Wazee na Vikongwe, kinauzwa 5,000. Wa Machinga. Nilifanya research, nilikamilisha mwaka 2016 kuhusu Wamachinga. Sawa. Nimeandika vitu vikubwa sana kuhusiana na Wamachinga. Nadhani hata serikali ingeweza kuzingatia sana waandishi wangechukua ushauri wa Wamachinga ambao mimi nimeandika. Wamachinga ni wengi sana kwenye majiji, kama hapa Dar es Salaam tuko karibuni milioni 6 tunaishi hapa, lakini katika milioni 6 robo tatu ni wamachinga. Wafanyakazi na wafanyabiashara wanaotambulika wanaweza kuwa kama robo tu, waliobakia wote ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo hilo ni kundi kubwa sana, huwezi ukalitendea mabaya ukabaki salama. Kunatakiwa uangalifu na kunatakiwa mbinu za ukweli za serikali za kufanya tatizo la umachinga linaisha, lakini kwa mbinu za hali ya juu. Kwa kitabu kinaitwa Wamachinga, kuna kingine kinaitwa Sababu 11 za kumwombea mchungaji wako, kinauzwa shilingi 5,000. Maombi ya kushinda uchawi. Hiki ni kitabu kizuri sana, kinaelezea maana ya uchawi. Umeona? Lakini watu wengine wanadhania mchawi ni yule ambaye tu anayemiliki uchawi, lakini uchawi pia hata yule anayekwenda kutafuta huduma ya kiuchawi, huyo naye ni mchawi. Kwa mfano wewe unasema si mchawi, huna tunguli, huna nini, Lakini iwapo na umekosewa na mtu, unataka uende kwa mganga ili ule mtu afanyiwe kitu kibaya. Kwa hiyo utaonekana kana kwamba wewe si mchawi, lakini kwa sababu umeifuata ile huduma ya uchawi na unapewa ile huduma ya uchawi, kwa hiyo utajikuta automatically na wewe unakuwa ni mchawi. Kwa hiyo kuna aina za wachawi ambapo pia ni wale wanaoenda kwa waganga kutafuta dawa za mafanikio, biashara ziende, mume wangu atulie, mke wangu atulie, sijui nini, nataka kazi na kadhalika. Hivyo vyote ni watu wanatumia uchawi. Sawa, wanatumia uchawi. Kwa hiyo unaposema mimi unataka kazi yako iende vizuri, umeona? Unaenda kwa mganga. Sasa mganga atafanya nini ili kazi yako iende vizuri? Maana yake anatumia nguvu isiyoonekana, na hiyo nguvu isiyoonekana maana yake ni uchawi. Sasa Maombi ya Kuushinda Uchawi ni kitabu bora pia, mwisho kinamuelekeza mtu jinsi ya kuomba mwenyewe na jinsi ya kushinda uchawi. Na kitabu kingine kinaitwa cha 21 kinaitwa Kuwa Tajiri kwa Mbinu Rahisi, kinauzwa 5,000, kina muhtasari ya jinsi ya kuwa tajiri kwa mbinu rahisi. Kitabu kingine cha 22 kinaitwa Historia Halisi ya Maisha ya Mtume Muhammad. Historia Halisi ya Maisha ya Mtume Muhammad ni kitabu kikubwa na kina research nyingi, kina ramani, kina nini. Ni kitabu kikubwa sana, kina peji kama 184. Ni kitabu ambacho at least ni kikubwa na kina research nyingi sana, historia nyingi kuanzia Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Ishmaeli mpaka Muhammad. Unazipata hapo. Alipoanza Muhammad mpaka Muhammad anaondoka. Kuna zaidi ya quotation ya vitabu zaidi ya 21 vya wanazuoni wakubwa wa Kiislamu na vitabu vya Kikristo. Kwa ni kitabu ambacho kinafaa wasomi wa vyuo vya kidini kama vya Kiislamu, vyuo vya Kikristo, kama wanahitaji kujua historia ya ukweli. Hiki kitabu kitasaidia. Historia Halisi kinauzwa 10,000. Alafu kuna kitabu kinaitwa Mafisi katika Kanisa, Hyenas katika Kanisa, Mafisi katika Kanisa kinauzwa shilingi 5,000. Vita katika Malango ya Familia kinauzwa shilingi 5,000. Vita katika Malango ya Familia. Yaani familia nyingi zina migogoro, zina chuki, zina vitu vya hatari vingi sana. Kuna vita kali sana. Kitabu hiki kinaelezea vita katika malango ya familia. Kinauzwa 5,000. Lakini kitabu kingine kinaitwa Huduma ya Uinjilisti kozi ya kwanza kinauzwa shilingi 5,000. Lakini Huduma ya Uinjilisti kozi ya pili na ya tatu kinauzwa shilingi 10,000. Lakini pia kuna kitabu kinaitwa Kitabu cha Masomo ya Kukulia Wokovu kinauzwa shilingi 5,000. Na kuna kitabu kinaitwa Mwanamke Mkorofi. Mwanamke Mkorofi na Silaha Zake 7. Lakini wananiuliza sasa, je, kitabu cha Mwanamume Mkorofi kitatoka lini? Kiko njiani, kitakuja nacho Mwanamume Mkorofi. Lakini sasa hivi tunacho kitabu kinaitwa Mwanamke Mkorofi na Silaha Zake 7, kinauza shilingi 5,000. Lakini kitabu cha 29 kinaitwa Nyimbo Zinazopokelewa Kama Sadaka kwa Mungu, kinauzwa shilingi 10,000. Nyimbo zinazopokelewa kama sadaka kwa Mungu. Lakini kitabu kingine kinachofuata hapa ni kitabu iko cha 30 sasa. Kitabu cha 30 jina lake halisi nasema Angazwa, Imulikwe Tanzania na Iwe Nuru. Kitabu cha viongozi, Politics Leaders, na mada zake mojawapo nasema rais anayehitajika Tanzania, historia ya Tanzania, mambo ya kumulikwa ili itokee Tanzania mpya. Kimeandikwa na Lion Mangole. Kinaitwa Angazwa, Imulikwe Tanzania na Iwe Nuru. Kitabu cha kiongozi, viongozi, wanasiasa, rais anayehitajika Tanzania. Moja ya mada zilizokuwepo humo, historia ya Tanzania, mambo ya kumulikwa ili Tanzania mpya itokee. Kitabu kina peji kama 300 na kitu. Ni kikubwa sana. Historia yote toka enzi, toka miaka 200 baada ya Kristo. Historia toka mwaka 200 kabla ya Kristo inaonyesha mpaka kipindi cha Wareno, kipindi cha Waarabu, kipindi cha Wajerumani, kipindi cha Waingereza, kipindi hivyo vyote inaenda mpaka uhuru na mpaka kufikia rais wa awamu ya sita. Kitabu hiko ni kitabu ambacho bora sana kwa mtu anayependa kusoma historia. Kuna historia ambayo huwezi kuipata mahali pengine popote. Ni kitabu cha 30, kinauzwa 20,000.
Kitabu cha 31 kinaitwa Kanuni 11 za Mafanikio, kinauzwa 5,000. Kanuni 11 za Mafanikio kinauzwa 5,000. Lakini kitabu cha 32 kinaitwa Kushikamana na Mtumishi wa Mungu, kinauzwa shilingi 5,000. Lakini kitabu cha 33 kinaitwa Waumini Walioazimia Kukuacha Waache Waende. Waumini Walioazimia Kukuacha Waache Waende. Toto ni vitabu viko 33, lakini tunaweza kuwa na vitabu zaidi ya idadi hiyo. Kwa sasa tunavyo vitabu hivyo 33. Ni vitabu vya Lion Mangole. Unaweza ukanitafuta kwa 0717528272. Nipo WhatsApp pia kwa namba hiyo. Ukataka orodha hii nikakutumia orodha yote ikaja, ukaangalia kitabu unachokipenda ukaniambia, basi tuangalie namna unaweza ukakipata au ukakinunua. Lakini Facebook unaweza kunipata Lion Mangole, unaweza kulike page yangu ama kujoin, haina ubaya. Lakini magrupu mengine ambayo naendesha mimi inaitwa Kuhusu Ndoa, ni grupu mpaka sasa lina watu karibuni 36,000 wapo. Ile page yake ina watu kama 36,000, kinaitwa Kuhusu Ndoa. Unaweza ukaitafuta page imeandikwa Kuhusu Ndoa, basi unaweza ukajoin kwenye hiyo page ukaendelea kupata mambo yanayohusiana na ndoa peke yake, mambo yanayohusiana na ndoa tu. Otherwise niseme Mungu akubariki sana. Ukipenda kushiriki nami, kuniona ofisini, kunitembelea, ushauri, maombezi, nini, basi mimi niko Nyantila Kitunda, nakaribishwa sana. Otherwise unaweza kuniandikia message kwenye eneo hili ambapo nafanya live kwenye video hii chini, unaweza ukaandika message na mimi nikakujibu kwa uaminifu. Mungu akubariki sana. YouTube nitafute Lion Mangole, unaweza kunipata kwa jina hilo Lion Mangole kwenye YouTube. Lakini kwambie kwamba mimi ni mwandishi ambaye nimefanikiwa kuteka wasomaji wengi sana, ni followers wengi sana.